Wakamwambia, basi ndugu zake wakamwambia, ondoka hapa uende Uyahudi, wanafunzi wako nao wapate kuzitazama kazi zako unazozifanya. Kwa maana hakuna mtu afanyaye neno kwa siri, naye mwenyewe ataka kujulikana. Ukifanya mambo haya, basi jidhihirishe kwa ulimwengu. Maana hata nduguze hawakumwamini. Basi Yesu akawaambia, haujafika bado wakati wangu, ila wakati wenu siku zote upo. Ulimwenguni hauwezi kuwachukia ninyi, bali unichukia mimi, kwa sababu mimi naushuhudia ya kuwa kazi zake ni mbovu. Wandugu wa Yesu walipata kuzungumza na Yesu na wakataka Yesu ajidhihirishe, Yesu apate kujionesha. Principle number 1 katika mambo ya Mungu, hatutafuti kujionesha. Ndani ya mambo ya Mungu tunataka Mungu aonekane. Sema amen. Wakati tunafanya deliverance, hatufanyi deliverance ili tujioneshe. System ya leo watu wanafanya deliverance, wanazipost, wanataka waonekane. Inawezekana Yesu nyumbani mwao kuna miujiza alifanya, kuna mambo aliyafanya nyumbani kwao yeye na wandugu zake. Sasa wandugu zake wakataka aende akajidhihirishe mahali, ajioneshe. Na yeye akajua ya kwamba hii mambo ya Mungu sio ya kujionesha. Mambo ya Mungu ni ya Mungu aonekane, sio mwanadamu aonekane. Sema amen. Tumeingia ndani ya makosa, watumishi wa Kristo wameingia ndani ya makosa kwa sababu wanataka mambo ya kuonekana. Na unapotaka kuonekana ndio kuanguka yako, kwa sababu hautaweza kupigana na dunia. Yesu anasema ya kwamba ameshuhudia dunia hii ni mbovu, matendo ya dunia ni mbovu, kata ya dunia ni mbovu, tabia ya watu wa dunia ni mbovu. Sema amen. Hao walitaka aende Judea. Kule Judea ilikuwa siku ya culture, ilikuwa siku ya utamaduni, ilikuwa siku ambao watu wanakusanyana, wanafurahia, wanasherehekea. Sasa wao wana ndugu zake wakamtuma aende mahali kuna watu wengi. Ndugu yangu, mahali kuna watu wengi hapana haja sana. Mungu ako na haja ya mtu mmoja abadilike. Sema amen. Mtu mmoja akibadilika, mtu mmoja anaweza badilisha dunia mzima. Mtu mmoja akibadilika, jamii inaweza ikabadilika. Mtu mmoja akibadilika, familia inaweza ikabadilika. Mungu hakukuja kwa sababu ya watu wengi, alikuja juu ya mtu mmoja ambaye anataka kubadilika. Sema amen. Ninahubiria mtu. Mungu alikuja kwa yule mtu mmoja ambaye anataka kubadilika. Sikiliza, John 3:16 inasema, na Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwana wake wa pekee, kila yeyote atamwamini atakombolewa, atapata uzima. Si ndio hivyo inasema? John nafikiri chapter 8:14 inasema hivi ya kwamba Yesu alikuwa anazungumza na wanafunzi yake, akaambia kina Philip.